Alexander TV for professional update. Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa ni wasaa mwingine tena ambao tumeamua kumtembelea kiongozi au afisa msemaji wa timu ya Mana Kali, namzungumzia Kasko Boy Chawa, Kasko Boy Thailand, ambaye of course sasa hivi madili yanagongana, au sio bana? Leo tumeona tuje tupige naye story kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kitaani kwetu, kwa sababu huyu hapa ni mtu mwenye busara, so tukizungumza naye mambo yanakuwa yanaenda bulbul, au sio bana? Tuko na picha ni behind the camera, mimi naitwa nusu mtu nusu mashine. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko freshi?
Mzima kabisa.
Kibabe sana.
Sasa hivi afya yangu iko vizuri.
Afya iko vizuri?
Yaani hata ukimwi hauwezi kaingia tena. Hauwezi kaingia kwa maana sasa hivi yaani natumia mayai, natumia madili.
Hauwezi hapo. Kwa hapo madili yanagongana.
Mimi si ndio madili. Yaani ukiwa na mimi yani unapata madili.
Yeah.
Yeah.
Pesa zipo.
Pesa zipo ndugu yangu.
Ah, I say.
Paka ni afisa si mchezo.
Sio mchezo.
Yeah, yani tuombe Mungu, niombe Mungu.
Ah, yeah.
Nisije kufa kwa haraka. Kwa maana sasa hivi pesa sijui nitazipeleka wapi.
Ah, yeah.
Yeah.
Ah, wewe unafikiri kwa nini watu wengi wanavimba pale wanapopata shekeli au pesa?
Naona kweli ukiwa mtu wa kupusa noti muda kwa muda, ile tu harufu ya noti lazima unanenepe. Sio paka uwe na jeuri, sijui ulale sehemu nzuri, hapana. Ile pesa tu, ile harufu ya pesa unaweza mfukoni mara kwa mara, lazima unenepe.
Watu wanasema Kasko Boy, sasa hivi Kasko Boy anavimba kitaani kwa sababu madili anagongana, anapata michongo ya kutosha. Sasa hivi media zote zinamtembelea tembelea Kasko Boy kwa sababu ya madili. So unaweza ukazungumzia vipi?
Watu wanaongea hicho ni kitu ambacho hawajui. Kwa cha kwanza mimi ni msemaji wa timu.
Yeah.
Cha pili mimi ni chawa.
Una brand yako.
Lazima mimi naongelea kitu gani kinatembea mtandaoni, kitu gani wasanii hawapo fresh ni wakosoe. Ni mambo yangu.
Yeah. Yeah.
Sasa nikikaa kimya wasanii hawatoelewa, bado ni wachane live ili wajikosoe.
Hawatoelewa.
Ndio kazi yangu mimi.
Wewe unafanya kazi kama vile rula kuweka watu kwenye mstari.
Yani mtu ambaye amepinda ni mpindue.
Oh yeah.
Yeah.
Kasko Boy Thailand.
Yeah.
E bado kama kawa hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Kasko Boy na kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kitaani sasa hivi. Upepo ni kama vile umezamia sana kwa Mr. Wizgang. Wizgang Agachu Bigoro. Sasa hivi watu wanamzungumzia mara kwa mara na yote ni kuhusiana na mahusiano mapya ambayo Wizgang ametangaza. Amezungumza kuwa sasa hivi anatoka na Beatrice. Beatrice ni mtu wake ambaye anaona da kesho kesho kutwa atakuwa mama kijacho. Pili ni kwamba tulifanikiwa kupiga story na Beatrice. Beatrice akakanusha hadharani kuwa yule ni mtu wake. I mean, anampenda sana. Kama Kasko Boy, unaona kwa nini wasanii wengi wanakuwa baada ya kupata mafanikio kidogo, wanawake wanakuwa ni wengi. Unadhani kwa nini bro?
Samahani kidogo, aliyepata mafanikio ni nani kwa sija kuelewa?
Wizgang.
Zinga mafanikio ya wapi kwanza?
Mafanikio ya Wizgang kwani huyaoni?
Yeah. Sija kuelewa kwa maana Wizgang ameenda Kongo amekosa watu hapa. Sikia alipata watu wawili kwenye kumbi pale.
Wizgang na madili.
Ana madili gani ndugu yangu? Hamna chochote pale, ni njaa tu. Ukweli kwambia hata ana mafanikio gani? Ile mafanikio kumtukana moja. Kama Wizgang amejulikana kwa sababu ya kumtukana moja basi hata mafanikio ameyapata. Hakuna mafanikio pale.
Pesa zipo.
Hamna pesa pale ndugu yangu. Hamna pesa.
Ina maana ni kama wao ufuatilie madili ya Wizgang. Wizgang sasa hivi anasaini, wino ni mwingi sana.
Wapi ameseni wapi? Kwa lebo gani?
Kwenye lebo gani?
Yeah.
Wewe unajua Wizgang ni mtu ambaye hapendi kuzungumza.
Acha nikwambie ndugu yangu mtangazaji, nani Wizgang sasa hivi ana kundi. Anaendeshwa mwenyewe, ipo peke yake. Na ana bosi ambaye anamuendesha. Sasa bosi wake kwanza mwenyewe ana njaa Marekani.
Yeah.
Kazi zenyewe anazofanya Marekani kwa saa anapata dola 10. Sasa atamlipia. Alipe nyumba, alipe gari, alipe simu.
Yeah.
Ndugu yangu hamna kitu pale.
Wizgang sasa hivi wanakuambia kuwa unajua yeye watu wanasema kwamba sio kijana ambaye anapenda proud sana, hapendi kuzungumza sana, so madili anagongana mengi, lakini anapiga wino inbox.
Yeah. Sasa wewe unatoka wapi ndugu yangu? Mimi sijaona issue za Wizgang.
Hauoni issue zake?
Wizgang ni kutoka hapo nyumbani kwake anaenda anatembea, akikuta kreti ya pombe anapiga pombe. Hakuna issue pale.
Hakuna issue.
Hamna kitu pale.
Wizgang ana madili bro.
Madili gani? Wewe nifahamu. Hamna dili pale.
Kwani wewe unafikiri kumiliki bimdada mrembo kama Beatrice?
Nani? Nani huyu? Beatrice.
Beatrice, yeah.
Kwa hiyo Beatrice wa Wizgang wana mahusiano.
Wao hujua habari za mjini bro.
Beatrice mwenyewe ni kahawa ndugu yangu. Sasa muulize Beatrice akitoka hapo kwenda Kigoma anafanya kazi gani? Sio kahaba tu. Sasa mtu kama Wizgang anasema eti nina binti mrembo kama Beatrice.
Yeah, Beatrice ana muonekano yule.
Sasa Muonekano sio kitu, ni kahaba tu. Hata mimi Kasko Boy nikifika pale na mdhibiti. Hamna kitu pale nakwambia.
Sema shida yako wewe, kila mdada ambaye ana trend mjini unataka haraka haraka uwe naye.
Yeah. Amna, Beatrice sio mwanamke. Kwanza cha kwanza nilimdharau. Kuna kipindi nilikuwa pale kwa Follow, kuna kipindi mke wa Follow alipotokaga siku ile. Beatrice alinitaga pale, jirani hivi. Kasko Boy njoo kidogo tuonane. Kama tuonane kule shugani. Amna tuonane. Nataka tuongee. Mama kuja Beti, hapana nataka niishi na wewe, unitunze kama angalia muonekano wake. Kwanza si mrefu, sio mfupi. Yaani ni binti ipo tu kama kwanza dharau ana kama kwanza pitaki mwanamke ana dharau.
Yeah.
Nikamcheki ana dharau, ana kiburi, kumwangalia muonekano hana, nikana nikamwambia si nitakuja.
Hana muonekano.
Hadi sasa hivi sijampigia simu. Ananisumbua sana kwenye mitandao nini. Kama sasa hivi nimesikia ana Wizgenge. Hata Wizgenge ni
Wizgang ana brand.
wanaendana. Kwa hivyo vyote vichwa havieleweki, wanaendana.
Kwa hiyo wewe unaonaje hayo mafanikio yao? Kwa sababu wanasema kwamba ndoa wataitangaza.
Wataitangaza.
Yeah.
Sasa Wizgenge za mke.
Yeah, haijalishi.
Haijalishi.
Yeah.
Beatrice ipo kwao.
Yeah.
Sasa familia ya Beatrice imekubaliana kwa nani mtu kama Wizgenge ambaye ni mvuta bangi amuoe bitani. Yaani kama familia yake na Beatrice haieleweki nayo. Kwa maana hauwezi toa binti yako ukampeleka sehemu ambayo haieleweki.
Wizgang agacho ana pesa.
Hapana.
Wizgang agacho ana pesa.
Hamna kitu pale ndugu yangu.
Unajua sasa hivi Wizgang anazungumziwa sana.
Wewe unamjua baba, sorry kidogo, unamjua babu yake nani? Ya Wizgenge.
Nani?
Unamjua huyo Matembo.
Nani?
Unamjua ni alikuwa fyura ule. Beatrice pale ajue pale kesho utamsikia RIP pale.
Kweli?
Ukweli nakwambia. Yeah.
Kwa nini sasa?
Basi unajua hii familia baba, familia hatari ile. Familia ya Wizgenge. Vile anavyoimba na kujiamini, anajiamini kweli kwa kila kitu. Na ndumba na nini yote anajiamini. Hata Beatrice akienda pale
Hapana. Unajua watu ambao wanaweka Mungu mbele kama vile Wizgang ni mtu ambaye mara kwa mara mambo vipi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
yeah. Yeah.
Utakuta yani kuna ka ulokole fulani ambako kanaendelea. Kwa hiyo unapomzungumzia hivyo labda kuna mashabiki wa Wizgang watu kuelewa bro.
Ndugu yangu, nani Wizgenge ana mashabiki. Ana mashabiki. Ila kuna mtu unaweza kumfuatilia mtu usiwe mshabiki wa usiwe mshabiki wa mtu. Unaweza kumfuatilia nafuatilia timu fulani lakini mimi si mshabiki wa timu. Wizgenge ana mashabiki. Ni mtu ambao watu ambao wanafuatilia tu. Kwa maana kama wana mashabiki, sasa hivi account ya Wizgenge na sasa hivi ngapi? Angalia tu mwenye account yake. Haipiti 30. Account ya Wizgenge. Niambie anawafuatiliaje sio mashabiki? Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba Wizgang hapa mziki wake unaonaje wewe?
Wizgenge kwanza toka Emoda aende Wizgenge amezima.
Yeah.
Yaani tuseme alikuwa anatemea upepo wa Emoda.
Amazing. Oh yeah.
Ukweli nakwambia kweli. Yaani Emoda kwenda tu na Wizgenge akazima.
Serious?
Yeah, serious kabisa. Na hivi na muombe hata Mungu nani Emoda arudie hata dakika mbili hapa ili aonekane tena Wizgenge imenyimba labda anaweza kusikika tena. Namuonea huruma sana.
Ana dili kubwa sana sasa hivi. Ana dili kubwa sasa hivi la demu wake.
Mimi sijaelewa dili yake dili gani?
Demu wake yule anatoka na binti mzuri huyo.
Usikia kutoka na demu unaona kama yeye akina Madam Teddy, sijui akina Madam Teddy na Drive. Hiyo ndio dili. Kwa Madam Teddy familia yake tu ipo Marekani. Drive kwa kaka zake kwa Marekani. Ndio dili kubwa. Yaani ukiwa wanawake kama wale vile, yaani pale utapata sio kama akina Beatrice.
Yeah.
Beatrice kwa na yeye maskini kama mimi tu. Hamna kitu pale.
Beatrice anazungumza kwamba pale Teddy ni kama vile amedhibiti kama na nini, amedhibiti Driveman yule. Unazungumziaje?
Tunajua Madam Teddy kumdhibiti Drive Man ni kweli. Wametoka mbali kwanza wale. Na kuachana kwao Drive Man na Teddy ni kiki. Hawajaachana wale wa jamaa. Sina hakika. Kwa maana alivyompenda nani Drive kumpenda nani Madam Teddy. Sina hakika kama ameachana. Ni kiki ile.
Kwa nini hizo?
Hii ni kiki. Yaani hii ni tuseme hii ni kiki akina Rayvanny na Faima. Ndio ile akina Madam Teddy. Hawajaachana wale wa jamaa.
Hawajaachana.
Wapo vizuri. Usipoangalia ukitoka hapo kwenda kule kwao utawakuta. Uko nakwambia ni kiki ile.
Kwa nani sasa?
Kwao kule sijui cha pili kule. Wapo hivi wana enjoy maisha.
Wanaenjoy maisha.
Kabisa.
Kwa unaonaje yale mahusiano yao wewe?
Yale mahusiano yao ndugu yangu ni hatari. Ile wamependana kweli, lakini kila mtu ana target mwenzake. Mwanamke ana target mwanaume. Mwanaume ana target mwana. So unajua kuna kipindi nani Madam Teddy na Drive walifungua ba. Walifungua ba kule nani kule Departure kule.
Yeah.
Ile baba zile hela Madam Teddy nyumbani kwao alipelekewa milioni.
Nne.
Yaani chukua Kwa kweli, mimi si chawa.
Siri nje.
Alipeleka milioni. Ya bana, hizo milioni 4 inatakiwa utafute sehemu ambayo nyuma za matamiti hizo. Nasikia akamwambia matamiti si mjinga kana hivi ndivyo mpenda drive hapana. Ya bana, tufungue baa bana. Zile alikuja kwa sababu ya baa. Zilimekuja kwa sababu ya kufuatilia. Sasa drive akazichukua akakiza kwenye baa. Sasa hivi baa itumiki. Imefungwa pale. Hamna kitu. Yaani mapenzi yangu ni vichekesho.
Hamna kitu.
Kitu.
Hamna kitu kabisa.
Wanapendana lakini mapenzi yao ya kutegeshana. Yaani huyu apate amkomee mwenzake. Huyu apate amkomee mwenzake. Kwa sababu wanapendana 100% kabisa. Hamna kitu.
Okay.
Wanafikiri driver angekuwa ndugu yake kaka yake hapo Marekani. Ufikiri angekuwa na mathematics. Sasa angekuwa mtupa tayari. Lakini anajimuona huyu nikimwacha huyu kaka zake hapo Ulaya. Na huyu mwingine familia yake iko Ulaya. Tuishi pamoja.
Kwa pesa.
Sasa akiwa mimi kama Kasko Boy hivi ambao sijapeleka kaka Ulaya. Sasa ndio nishapiga kibuti kitambo.
Mapema sana.
Kibuti kitambo sana.
Oh yeah.
Yeah.
Pia kuna hii issue hapa ya Wizzy Gang na Beatrice. Kwa pia huko unazungumzia vipi?
Kule. Baba Beatrice kama ataka kuolewa na Wizzy Gang, yani Wizzy Gang vile anavyoimbaga nyimbo. Unavyomuona hali yake, hata ndani kwao ndio yupo. Yaani mkorofi mkorofi tu. Yaani Beatrice kwa dharau zake zitaishia kule kwa Wizzy Gang. Ukweli nakwambia. Kwa maana mapenzi ya wale jamaa, ya wale wawili, sijui kama yatadumu.
Oh yeah.
Kwa maana Wizzy Gang ni mkorofi. Yule Beatrice ana macho nje nje sana. Sina hakika kama hata Folo atapita pale, Nyago apite pale, lakini kwa kazi Nyago, Folo nisamani kidogo. Na ameelewa huyo. Sina hakika. Kwa maana yule ndio ukorofi wa Tanzania na Wizzy Gang. Kwa maana Wizzy Gang akiona Folo akipita pale, anajua Folo atamnyang'anya mwanamke, anajua tu.
Oh yeah.
Ndio ukorofi utaanzia pale.
Anajua.
Ndio shida hiyo.
Kwa vita itakuja kati ya Folo na Wizzy Gang. Unatarajia?
Inawezekana sio hata Nyago.
Ni mtazamo.
Kwa maana Nyago naye sio haba.
Ni mtazamo.
Nyago kwa mwanamke wa mtu naye huwa apiti. Inawezekana hivyo kwa Beatrice si kama kicheche hivi.
Shobo shobo sana.
Anaweza kupitia tu moja kwa moja.
Na maisha yaende.
Anaenda hivyo hivyo maisha.
Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Kasko Boy Thailand ambaye of course ni msemaji wa timu ya Manakali, afisa wa habari, au sio bana?
Afisa wa habari. Afisa wa habari tena msemaji wa timu ya Manakali.
Oh yeah.
Yeah.
Ko fiti kalifiti.
Nipo fiti kabisa yani.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tunapiga story na msemaji au vile afisa habari wa timu ya Manakali anayefahamika kwa jina la Kasko Boy Thailand.
Na tena sio chawa, tena mkosoaji wa wasanii kambini.
Kwa vyeo vinazidi kuwa vingi.
Mimi yani nisipowakosoa sijui nani atawakosoa.
Sasa hivi unaitwa rula.
Sasa hivi ya iko rula yani inanyosha.
Unanyoosha.
Ambapo sema mimi napinda mimi nanyosha gani? Sinaga mtu wa kumteta mtu nini kushoto kulia hamna na mchana kuchana makavu.
Oh yeah.
Kama Alexander acha mara wako na Edwin nakwambia live. Ndio kazi yangu hapa hivi.
Eti vipi wewe?
Kama Alexander bana acha na Edwin ni mke wa mtu pale. Acha naye nani?
Ni mke wa nani wewe? Angalia wewe.
Bana Edwin pale ni mke wa mtu. Kama hujui, kama unamuingilia ndugu yangu ni mke wa mtu. Edwin pale alikuwa ameolewa na watoto wawili.
Kwa unanyoosha.
Mimi kunyosha kama pale kama umekazana pale, achana. Kesho tuje kufa bora tuje kupoteza mtangazaji mzuri kwa sababu ya nani ya malaya. Yeah, kama ni Edwin achana Edwin.
Yeah.
Edwin ni mke wa mtu bana.
Oh yeah.
Yeah.
E bane, sawa sawa. Labda unaweza ukawaambia watazamaji chochote kile ambacho unaweza kutaka kumaliza nacho. Kama vile mwanahabari wewe.
Jamani watazamaji wa Alexander TV nawapenda sana. Mimi ndo Kasko Boy. Mkiona mwingine photocopy, unasikia? Si wengine sasa hivi wanapenda kuita Popo Bawa. Wenye Popo Bawa, sijui masoko lindo mavya kuku, yote majina yangu.
Yeah.
Nasikia hapa mimi ndo afisa wa habari.
Mafia kuu.
Nasikia mimi mkosoaji wa wasanii chawa. Nasikia yeah, yote majina yangu. Kwa hiyo nawapenda wote na nawashukuru na mfuatilie vipindi vya TV za Alexander.
Oh yeah.
Nawapenda wote.
Oh yeah.
Yeah.
Ebane, sina la ziada katika kupiga story na Kasko Boy, afisa habari wa timu ya Manakali. Ko mshikaji hapa, taarifa zote za Manakali unaweza kumcontact ili kupata taarifa sahihi, au sio bana?
Yeah. Haina shida. Mtafute muda wote 24 hours nipo hewani.
Yeah. Uko hewani.
Yeah, nipo hewani yeah.
Fiti kalifiti.
Nipo fiti kali fiti.
Afya kibao.
Ama 50 to 50.
50 to 50. Gonga gonga kidogo hapo. Wanangu, kwa inakuwa 50 to 50.
Yeah. Yeah, 50 kwa 50 yeah.
50 kwa 50.
Yeah.
Bwana, wewe uko vizuri wewe.
Niko vizuri ndugu yangu.
Bana, sina la ziada, tuko na picha ni behind the camera, anaitwa nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada, bye bye. Alexander TV for professional update.